Wanadiriki atakuwa ili wawe matajiri yo Mola wasamehe. Oh, oh. Yeah.
Lovey dovey.
Dunia tunapita wewe, pesa, magari, majumba, takataka zote tutaacha, tavuna ulichopanda wewe. Kama ulipanda mema utakuta pepo, utavuna. Kama ulipanda mabaya utakuta moto, utachomwa. Wanadhani Mungu abagua tajiri na fukara, yeah, anakubagua wote wake. Wa Mungu wote mwenda wazimu na timamu, yeah, anakubagua wote wake. Unadhani utaulizwa ulikuwa na magari mangapi? Unadhani utaulizwa wewe ulikuwa nani duniani? Unadhani utaulizwa baba yako nani au wewe nani? Oh mama yeye komoye.
Lovey dovey.
Yesu Masia Rabbi Isa amesema, ndiye amesema, sabi niliyesema, tajiri na falme wa mbingu taangamia penye tundu la sindano. Mama yo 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 mama wewe, hakikisha mali zako za halali, hakikisha unapenda nduguzo, hakikisha unajua utu ni nini, isije pesa zako mwenyewe zikakuchoma mwenyewe wewe. Hey, mama, ah, dunia, dunia, ah, tunapita wewe, pesa, magari, majumba, takataka zote tutaacha, utavuna ulichopanda wewe,
Hey.
pana mema utakuta pepo,
Yes, sir. Una.
kama ulipanda mabaya utakuta moto.
Ah, Diva.
Hey.
Yes, Diva the boss. 88.9. And this is Bushoke's in the house.
Yeah.
Bushoke music on the air. Bushoke right now.
Of course, Bushoke umeingia tu watu wamejazana YouTube kibao kibao.
What's up?
People love you.
What's going on?
Poa, karibu sana.
Shwari, mambo vipi?
Mambo safi, nimefurahi sana kuwa na wewe hapa.
Nashukuru sana nami nimefurahi.
Dunia Njia ilikuwa moja kati ya nyimbo bora kabisa.
Shukran, nafurahi sana pia kuwepo hapa.
Shout out kwa DJ Mommy.
Yes, mommy.
The best DJ.
Sure man.
Yeah.
Pia nafurahi sana kuwepo ndani ya nyumba na ngoma kupigwa na DJ Mommy.
Kabisa, she's the best female DJ.
Yeah. I really appreciate, man.
Yeah.
Sure.
Tunaanza interview yetu kwa wewe uliokuwepo mbali, karibu kabisa. Ruta Bushoke is in the building. How are you?
I'm doing good, thanks.
Nilivyokuwa nakuona hapo nje nakwambia uzeeki uko vile vile, uko vile vile. Siri ni nini ya kuendelea kwa kijana?
Siri. I don't know, but I appreciate that compliment. Lakini I don't know, lakini nadhani namshukuru Mungu, lakini pia natumia natural product, by the way.
Oh, unatumia natural product kama zipi?
Yeah, yes. There is also a Bushoke natural product that is just out by now.
Oh.
Yes, that you can go for, man. Yeah, I mean, you just look the same way you just used to be. Yeah. Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Zinapatikana wapi?
Zinapatikana, I will just, kwa sababu ni new product, I got no much information about, but lakini zipo, mimi ndo natumia. Lakini pia I've been just being natural and Jinsi ambavyo umesema, I don't, I always don't want to be hiyo kama ambavyo umesema kwamba Bushoke, like kwamba it's my fault to be like this. Honestly, I just thank God. That's the real bottom line.
God is good.
Sure. Yeah.
Karibu sana.
Thank you.
You've been MIA, wanasema MIA, you've been missing in action kwa muda mrefu.
Asante sana.
Hauonekani, ulikuwa wapi?
Nipo around, nipo Tanzania, nipo Dar es Salaam, nipo Dodoma. Yeah, nipo Makole, nipo Yombo, nipo Masaki, nipo everywhere, nipo South Africa, nipo Marekani, nipo Uganda. Yeah, I try to live every little portion kama ambavyo accordingly kila inavyotokea, yeah.
Very nice.
Yeah.
Sasa hivi una familia, eh?
Sure.
Wife and kids?
Not really, kama but I have a family, kwamba I have a kids. Yes, I have some kids, yes. I love them. I'm a family man. Yeah, though kwamba I'm a traveler, naenda sehemu tofauti, but still a family man deeply in my heart, and my family loves me. They appreciate me, and I love them too.
Nice.
Yeah.
Wife vipi? Umeoa au bado upo upo sana?
No. Not that good. Sipo sana kwa sababu hata duniani huwezi kuwepo sana. So hata Mwana FA mwenyewe aliimba yupo yupo sana, sasa hivi hayupo. So he has a family. So sometime, I guess very soon you shall know.
Nakuwa bado ndoa?
Bado sijaoa.
Kwa nini umechukua muda mrefu sana kufunga ndoa?
There is no reason ya kuwahi au kutokuwahi. I guess the main reason ya kuwahi ni unapompata mtu na ukawa convinced kwamba he or she is the right person, na Mungu pia akabariki, na there's no doubt kwamba you went for it, na Mungu akabariki on the way na ikaendelea. Lakini for me it's not like kwamba sijawahi kuwa na lakini, and I don't regret and I'm not proud of it, but it's just part of life. So everything goes natural. Yeah.
Why part of life? Na una muonekano mzuri, wasichana wanakupenda, au uliwahi kuumizwa na mwanamke ukaona like maybe nichukue muda kidogo kabla kuingia kwenye ndoa? What really happened?
About what?
You being single. Uliumizwa au ilikuwaje?
I'm not single. I might be in love somewhere sometime, but it's not like kwamba everybody who's not married might be single. I'm not single.
So you are in a relationship.
I might be in relationship.
You might be or you are in a relationship.
And I might have been also back in relationship. Not like kwamba nikisema kwamba I'm not married kwamba I look like a lonely person. No.
It's not about loneliness.
But the point ambayo najaribu kutengeneza ni kukuambia ni kwamba I have not yet made my mind, or it never happened like I and somebody, we get close and get married and we live like that and yeah, like that. Sometimes tunakuwa pamoja, but we never get to the mpaka kuconclude to get to the point of getting married. But I'm not saying it never happened. I mean it will happen. It's just that kila kitu kina hatua zake.
Ina utaratibu wake.
And na mimi kwa kweli I never rushed. Katika one of the things I never rushed is that because I'm not saying I'm still learning. I've been learning it, but still nilicho find out ni kwamba I'll never learn till I understand it. So it's just complicated sometimes, but I just realize kwamba I'll get to the point I'll be the same as everybody, like who family with somebody marrying. Lakini time will tell. Lakini yes, I'm ready for that. Lakini I'm not yet.
Kwa muda mrefu umekuwa mwanamuziki bora kabisa. Lakini kwa muda mrefu pia mahusiano yako ya kimapenzi yako very private. Huo huo yaongelei kabisa.
Sure.
Kwa nini?
Nadhani that's the way I love it to be. Yeah, that's the way I love it to be. I think I'm free in that way. I think nadhani pia some people wanaweza wakawa wanataka kujua kwamba okay, huyu yuko hivi, lakini it's good akawa anataka kujua kwa sababu it's part of something mtu anaweza akawa anataka kujua, lakini sio labda necessary kwamba lazima kwamba iwepo. Lakini kitu cha muhimu sana nadhani kwa watu ambao wananijua ni kwamba why Bushoke doesn't release a song. Yeah, lakini kwamba kusema Yes.
Hivyo vyote tutaongelea hivyo.
Yeah.
Hivyo tunaenda slowly.
Yeah. Okay, very. I understand.
Tuna dakika 30 hapa.
Okay.
Lakini kwa muda mrefu sana your relationship is very private. Hakuna siku tumemjua girl.
I love it like that. I really love it like that. And kama Mungu ananijalia, I get a partner. Hata kama ni mtu wa social media whatever, by the time kwamba anakutana naye, kwa sababu everybody ana background yake, umenelewa, ni mtu wa social media whatever, anafanya vyovyote, kwa sababu siwezi chagua mtu akuwa naye, lakini deep in my heart napenda nikiwa naye by that time aendelee na hivyo vitu, lakini our relationship kama anaweza akaiweka chini ikaendelea as hard as it could be, lakini sio kwamba to show people how hard it is.
Kabisa.
Kwa hiyo hiyo I will really appreciate, na nadhani I love it like that.
Very nice.
Yeah.
Umewahi kuwa na mahusiano mangapi labda toka uwe na jina kubwa ile kabisa Bushoke, hot cake, ladies all over you. Mangapi ambao ulikaa nayo kwa muda mrefu kidogo?
Very few, but apart from very few, but I think I still got love with all, I mean, all the ways that I passed before. Yeah, there is nobody that I hate or I think like we cut the relation. Maybe we just cut the meeting one another, seeing or calling, talking about love. But I love each and every part of my life I've passed through. Yeah.
Okay, have you ever been hurt maybe?
Yeah, it's part of life. I mean, it's part of love, life. Yeah.
Uliumia.
Yeah, because before you don't know, because before you go like unaenda kama ambavyo it's written on the Bible, you think like you could be having, unaweza ukawa na mtu like okay for eternal life, like the way ambavyo you wish or somebody says like oh, lakini at the end of the day you find out kwamba ni feeling pia inachangia, yani above all pia ni feeling, kwamba feeling ikiwa iko mutual na mkaendana na ikawa not just about feeling, a lot of things. Sometimes unajua watu hata even feeling, sometimes there are some relation unakuta some feelings zimeisha, lakini kuna kitu kingine kinawafanya wawe together. So it's a lot of things. I'm not that a good expert to talk about love, but
Lakini unaimba mapenzi and you're not good expert to talk about love. But most of your music's all about love.
yes, I'm a good expert. Yes, I'm good I'm good I'm good at expressing the feeling that I feel about love at a certain time that I think also many people feels.
But why is it so hard for you to talk about love?
Yeah, but that doesn't mean that that feeling can last. But I believe each and every time somebody anaweza ka related na ile feeling, sababu it's a natural feeling to love, to cry, to be hurt, to do crazy thing about love. Hivyo yote ni natural things. They are all included into it. So it depends, kila mtu ana moment yake ya kufeel and react.
Una watoto wangapi?
I have enough kids. I don't want to mention because I'll still have. Yeah. Just know you're talking to a man who has enough and he's willing or he wishes.
Una.
If God wishes, he can still have enough. So the number doesn't really matter.
The number doesn't really matter.
Sure.
But you know there's something ambayo kiukweli kabisa ningekupenda kukuuliza.
Sure.
The reason you don't want to talk about love au kuficha idadi ya watoto uliokuwa nayo nao, labda unaficha, you don't want to go through numbers and you don't want to talk about relationship.
It's not so kuficha. It's just not. No, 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 no. Sikia, umesema kuficha. There is kuficha na kuwa not interested.
Why is it not interested to talk about?
I'm not interested about that. It's just like there are some things that I'm interested in too, and that I will love you, like we could talk about.
Sasa this show is about relationship.
Okay.
Alafu kwenye relationship ndio kuna sasa maswali yatakuja hayo unayoyataka, muziki nini. Tukienda unavyotaka wewe, hatutapata tunachokitaka. Tutawaboa hata watu wanaokufuatilia because this is what they want. They want kujua kwa sababu the segment is called A to Z. They want to know about msanii wao, maisha yake nini.
And then let me tell you something. That's your conclusion. Unaweza ukawaboa. From my point of view, they might be interested.
Sawa, tuwaboe.
I never say the number of my kids, and I love that, and I will never say that. And I think I have my kids. So, and I just told you there is a number, and I might not say it. So, kwani is there a rule kwamba you might say it? You'll find out I have, because I might have more than I think I have.
It's not a rule, hamna anayekulazimisha.
Yeah.
So far una any project labda?
I have one project. It's called Desire.
That's on air by now, and I did even a video pia, na kuna nyingine zinakuja, lakini pia project nyingine nilikuwa nataka kufanya show. There will be a show, Bushoke the Icon, ya ambayo still on the planning na ipo on the move, na very soon tatangaza itakuwa wapi and how it's gonna be, lakini that will be the Bushoke show na ambayo ita include my friends, watu wangu wa karibu na marafiki zangu na all that loves me na watu wote ambao wanapenda mziki wangu and just good music in general. Yeah.
Mimi kwangu nimemaliza maswali kwa sababu sipendi kupangiwa limit ya maswali.
Sure.
So sitakuwa hivyo, nitasoma wanaokuuliza. Upande wa digital, upande wa TX operator, Kid Kiomboi anauliza nikuulize about politics.
Okay. Ngombe pia.
Umekuwa, ngojea kwanza, ameandika
So, okay, kwa hilo swali kwamba kwa your point, wala I'm not disappointed for you having not more having questions about whatever. Mimi I'm just very cool because I also na mimi pia I'm not disappointed and yeah.
I'm not disappointed. I'm not disappointed. I don't really care.
Yeah, you don't have to.
It's about the people outside.
Yes, you have to be too. You don't have to. I'm also the people. I feel like the same.
It's about your fans, not me.
I satisfy my fans through my music, not through my life story.
It's not about me. That's
That's who I am. I know there are some people loves artists and their life story. I am the one that would love people to love me through my music.
ndio mi nishamaliza huko.
If you love me about something else, that's extra.
Huko mi nimemaliza.
Okay, thank you.
I'm trying kusoma maswali ya watu wako, not me.
Thank you, my dear.
Mi huko I'm out. Kid Kiomboi, TX operator, umekuwa ukiishi sana Dodoma.
Yeah. Okay.
At least labda ungetangaza nia ya kugombea mambo ya ubunge nini. Hilo nalo you're not interested to talk about it?
We can talk about that just a little bit. I've been also concerned about it kwamba ukiwa na jina kubwa, one of the potential unaweza ukapata hata kama sio mjini, vijijini, ukienda unajulikana, unaweza ukapigiwa kura kwa sababu kuna majority ya watu unaweza ukawapata na big number. Kwa hiyo sometimes nimekuwa nafikiria, lakini naifikiria nikiwa Tanzania mostly. Yaani akili yangu ikiwa ipo labda Dodoma, Dar, Yombo, Arusha, Mbeya, Bukoba, I think like that.
Okay.
Lakini ikiweka akili yangu katika global view and saying somebody like me kuweza kupambana na global challenge to make Tanzania to be somewhere, hapo I don't find it. And hiyo ndo point yangu kubwa ambayo naona kwamba everybody deserves, kila mtu anastahili kuwa kiongozi na anaweza akagombea kwa vile vigezo vya kusoma na kuandika, kwamba kila mtu anaweza akawa na point ya kuongea. Lakini ukiangalia dunia ambapo ipo, ukiangalia kwa mfano international news, ukiangalia what they talk about, ukiangalia what dunia zilivyoendelea, what they think about, alafu ukafikiria anybody could be a leader of a country where is very left behind, I find it like not everybody. Yeah.
So you're not part of the team ya kugombea?
I can be part of, mimi naweza nikaa part ya kutoa maoni yangu. I think naweza nikatoa maoni yangu kwamba this doesn't go good maybe, na maoni yangu yanaweza kuwa mazuri, na naweza nikaa kiongozi wa Tanzania au wa sehemu yangu, lakini nikifikiria the challenges ambayo the global is facing and where Tanzanians and Tanzanian needs to be, I don't find it like it's something that anybody can just wake up and say, hata kama akufikiria tangu amezaliwa, yani kwamba anytime because he sees an opportunity to solve just somebody's individual life ni ngumu. Wewe unachukulia kwamba opportunity to serve Watanzania wote inaweza ikawa rahisi because you have opportunity. I don't think so. It's just about kujiwakilisha kwamba mimi mbunge wa Dodoma. Man, me I love that. Na sometimes huwa naifikiria nasema kweli naweza mimi mwenyewe nikishindana nao kuna watu kweli na mimi najulikana na watu wangu, hata washikaji wangu I can search an SMS, wana wananiambia, "Man, this is your time, tunaenda kukusupport." Lakini nakuwa nimereceive ile SMS kipindi labda naangalia news, alafu nimeangalia very critical kitu ambacho it need leaders to decide wisely, alafu nakuta I'm just an entertainer and naweza nikawa na mawazo positively, lakini ya kushauri au ya kufeel, lakini napofika kwenye world arena we need people dedicated na watu waloelewa, wanaosoma. Yani it's very challenge. Kwa mfano, what I'm saying it's fact because angekuwepo hai Mwalimu Nyerere, ukimuuliza uongozi ni rahisi, hatakwambia ni rahisi. So uongozi it's never been easy. So I can be kuwakilisha labda Bushoke mwanamuziki, lakini anawakilisha sekta anayojua sana kwa wanamuziki, that I can do. Na kutoa mawazo ya mambo mengine ya afya, ya elimu, lakini kwa mawazo yangu, lakini tu kuwakilisha hiyo sekta yote. Kwa mfano unaweza kuwa waziri wa afya, umechaguliwa tu waziri wa afya, afu kuna watu wengine wamekuzidi kwenye sekta ya afya. I don't feel good even kwenye music. That's why kwenye music too, like mimi kufanya music afu ikiwa watu wa nyuma wameniacha sana, yani even kama ni mpiga drum yani au mpiga gitaa, yani is very far beyond kwenye music, alafu I'm leading the band. I'm not comfortable in that kind of band. So I believe there are people wanajua vitu. Man, uongozi sio kitu rahisi by the way. Mimi nawatakia viongozi wote, na viongozi wengi nimeona sasa hivi kwamba mtu anaweza tu ukaongea, kuanalyze au kuongelea kitu kwamba hiki kitu kilikuwa hivi, mchambuzi ni tofauti na kuwa kiongozi. Kiongozi ni kutenda. So for me naweza nikawa mchambuzi, naweza nikatoa mawazo, na ningependa one day ningeweza kuwa kiongozi, lakini naogopa kutokana na majukumu na matakwa ya watu. I just feel it like that. I just feel like it's like that. Na I'm very interested and naweza nikwambia most of the time.
You're not interested in politics. You're saying like you're interested in politics but you're not ready to be part of our leaders walivyo, kwa sababu unaweza mtu akakutumia message anahisi like unafaa watakusupport, lakini while watching the news unakuwa more focused on vitu unavyoviona, alafu inakuja vitu unashindwa kufanya decisions. It means huwezi kuwa kiongozi. Maana kiongozi, this is what I know, uthubutu pia ni kazi ngumu sana. I understand ni ngumu hasa. I can see sio kitu rahisi kama watu wanavyochukulia, lawama nyingi nini. Lakini the question was, unapenda, are you interested or you're not interested? Unaona unaweza kuwa leader?
Okay, nitakwambia kitu kimoja. That's a very good one. Sijajua kama ingekuja hivyo. Napenda niwe kiongozi ambayo I contribute every little thing of what I see. I don't want to just be a part of a leader that nitakaa the whole parliament waiting for the sekta ya wizara ya sanaa so that I could talk better. I don't want to be that kind. But kwa nje kama raia, I would love to talk about everything. Lakini when I'm a leader of knowing only kitu kimoja specifically kwenye this world of everything and you want to lead people, we should really look, yani to search, my dear. Yani ndo maana you might find, kwa sababu naweza nikakwambia kitu kimoja mimi, kwa sababu gani nakwambia kwenye mziki maybe I can do that, kwa sababu
Sasa ukichaguliwa, let's say waziri wa sanaa.
na ndo hivyo mziki, na ndo hivyo serikali ilivyo, kwamba when you go there, hata kama umepitia kwenye mziki, then you must also know some other things, kwa sababu inaweza ikatokea kwa mapenzi ya uongozi au kutokana na kazi uliofanya ukachaguliwa kwenda twende kwenye afya, umeelewa? Lakini sasa ukafika kule kwenye afya, kwa kuwa tayari cheo umechaguliwa na huwezi kukubali kushindwa, itabidi nimchague Diva kwa kuwa Diva ni mtu anayejua afya. Kwa hiyo mimi nitakuwa niko Bennett na Diva kila siku, Diva aniambie nikafanye nini, nikaongee nini, nikaongee nini.
Why not? Why not? Why
I could be like that, lakini I don't wish to be that. I wish kwamba wajua kuna watu hata pale ukiangalia kwenye uongozi hivi vitu haufichi. Kuna watu pale ukiangalia unamwona ikidondoka sekta hii, hata kama wewe you don't like it,
Wote tunadondoka.
unaweza ukamwona anaiongea, ukaona kumbe huyu naye anajua mambo haya. Ukaona kimeenda sekta hii, ukaona kumbe naye anajua mambo haya. So those are people kwamba anaweza, sio eti kwamba eti leo imekuja sekta ya nini nini ndo nianze niende nikajifunze. While kwa wakati unagombea uongozi natakiwa uwe unajua kila kilichopo kwenye sekta kwamba wewe utaenda kuongelea. There will be water, there will be, kutakuwa kuna afya, kutakuwa kuna nini. Mimi my dear, just to cut the story short, I have a feeling, napenda politics, I watch politics, politics ndo inaongoza maisha yetu, lakini Napenda tuwe tuna viongozi wazuri zaidi ya mimi ambaye naweza nikapita kwa nafasi ya umaarufu na mtazamo wangu. Sababu mtazamo wangu, hata babangu ana mtazamo zaidi ya wangu. Babu yangu alikuwa na uwezo wa kuwa na mtazamo zaidi ya wangu, lakini waliwaacha kina Nyerere wa viongozi. Kwa hiyo mtazamo is not to be a leader.
Kweli.
Sure.
Sawa sawa. Mara nyingi wanasema umekuwa ukionekana Marekani, shughuli zako za kimuziki umehamishia Marekani.
No, it's just kutembea na maisha, yani jinsi yalivyo. Popote unapokuwa na kinachotokea ndicho ninachofanya. Kwa hiyo in the meantime nilikuwa Marekani. Yeah.
Ulienda na crew yako yote au wewe mwenyewe?
Nilienda na Sam, nilienda na baadhi.
Ah, okay.
Yes, na nilikuwa na show, kulikuwa kuna show moja iliandaliwa na balozi wa afya ya watoto, Ambassador for Children's Health, anaitwa Julie Kombe. Aliandaa kitu fulani, kwa hiyo akaniita Marekani, nikaenda. Baada ya ile show nikapata connection ya watu ambao tulifahamiana na wakanikaribisha makwao, wakanikaribisha studio, na nikaweza kufanya connection ambayo imeweza kuzaa matunda kwamba nikarekodi ngoma, baadhi ya ngoma, na there is still a company ambayo nafanya nayo kazi ipo Marekani. So si lazima niwepo Marekani ndo nifanye nao, naweza nikawepo huku, lakini the connection still there, na I'll still be going to America, lakini kila kitu is when God wishes, lakini the plans are there.
Sawa, kwa hiyo kwenye maswali kesho Big Ben ataipandisha interview kwingine, lakini tuko live, watu wanakufuatilia hapa. Hauko kwenye mahusiano au huko kwenye mahusiano? Hujaweka specific.
Nipo kwenye mahusiano.
Uko kwenye mahusiano.
Yeah. And I've been always being kwenye mahusiano.
Namba
Sometimes doesn't work, it works. Lakini I've been always being kwenye mahusiano.
La pili, hauko tayari kuweka idadi ya watoto uliokuwa nao.
Yeah. Yeah, just to, because you see one question brings another one, and I bring another. I just never been comfortable like kuongelea about my family or kufanya nini. Not in a very good reason that kuielezea ndo inaweza nikakosea alafu ikaonekana. So I would love just you guys to understand like that. Yeah.
Politics umezungumzia content number 3 here, kwamba bora ukae kwa nje uone ingawa unatamani.
Si na natamani maoni, sitamani kuingia.
Alafu sasa ndio hayo maswali yametoka upande wa Lavidavi team na team hapa ya Lavidavi. Kuna Nasa, Mr. OK, Kid Kiomboy aliyokuleta, ametupia hayo maswali. Sasa watu wako wamejaa sana na kufuatilia mashabiki.
Mashabiki. Sure.
Dismas Maliva Perfect anasema nikuulize, umekunywa nini?
Yeah.
Mbona unaongea kama sio wewe?
Labda nimuulize yeye amekunywa nini, mbona kama anataka nifahamu kama yeye ndo Bushoke.
Huyu shabiki yako lakini.
Lakini shabiki yangu mimi nikiongea, you take my part what of what I'm saying. Kwa hiyo, so you know what, ngoja nikwambie, listen. Unajua alitegemea nini? Whatever you say is what I should respond. And now I didn't respond something kwenye Diva, it looks like other how. Which part of our interview or which specific word? Kwanza labda nikuulize Diva, wewe umekunywa nini?
Mimi niko very okay, sijanywa chochote.
Thank you. Naomba niambie which part of any word that you find offensive or otherwise.
Me, I did not find anything offensive. I'm just reading easier pa YouTube message.
Okay. Okay, kwa hiyo huyo atakuwa anajaribu tu kunijua, which is not bad, yeah.
Hata mtu yoyote akija ataiona.
So huyo simkatazi. It's by the way, najua anaweza akawa ananijua, labda anaweza akawa ananipenda, lakini he should let me be free. I should speak the way I want to speak, not by the way he wants me to speak at his mood ambayo yupo sasa hivi.
Ndio maana nimekuachia uwe free.
Because I might be on this mood to talk like this, and day after he might find me cool. So he might love what he sees. I mean, yeah, just like that.
Hassan Mavula anasema hongera sana, mimi nakufuatilia toka 2008, ile ngoma ya Usiende Mbali na Juliana Kanyomozi. Hongera. Elimu yako iko level gani? Maana Viingereza vingi, ameandika Hassan Mavula YouTube Live Wasafi Media.
Hilo nalo siwezi kuliongelea kwa sababu elimu anayoniona nayo, that's what I have. Hataki kudanganywa na chochote kingine nitakachokiongea. Yeah, the knowledge he sees I have, that's what I have. Natural, yeah. You don't have to be fooled by whatever I'll bring after.
Okay. Amina Mzuzuri anasema mbona umechangamka sana kama sio hivyo ulivyo?
Because I've been too, I mean, I've been too lonely for some time, and you guys should be come and just like whatever. Okay, just mni support, mni support, mni support. You guys need to support.
Maswali yao mengi sana.
Yeah. Na ni mazuri. You know what I love about it? You know what I love? Comedy ni diva. Comedy inapenda nini?
Listen up, let's just be real.
Wait, wait.
Do you want me to be real?
Ngoja nikwambie. You know what I love about it? You know what I love about it? I had two moods before I came to the interview.
Unavyojifanya.
I asked myself, like, okay, which mood should I have?
Okay.
No, three, by the way. Cool, BUSHOKE. Should I talk? Or should I just listen to whatever they say? And I drop to the one I should talk. So,
Umebadilika lakini.
is it bad?
The Ruta that I know is not the Ruta that I'm looking at right now.
Do you like the one you're looking at, or do you love the previous?
I don't care. It's just for you and your fans. Lakini what I know, they don't like it.
Do they like it?
Based on what I see right now. Unajua kila kitu kiko wazi, eh? DJ Choki, by the way, anakusalimia.
Let them go to heaven.
DJ Choki anakusalimia, anasema anatusikiliza. Scholastica Clement, yani maswali ni hayo, anasema kwa nini ufiche watoto mzee wangu, hapo unatuweka njia panda, familia yako funguka. Tukasema hataki kuongelea maisha yake. Tutazungumza pia kuhusu muziki wako, tutachukua muda mrefu kidogo.
That's the best. Sure. Thank you.
Ni kwamba kwenye A to Z huwa tunaanza ulipotoka, ulipo, maisha, relationship, afu ndo tunafika hitimisho la muda mrefu la mambo unayofanya. Christopher Mwakitalu amesema anafurahi sana kukuona, anaamini wewe ni best singer.
Thank you so much, Christopher, and I appreciate that.
Barase Aram yuko live hapa YouTube Wasafi Media, anasema big up msanii wake wa siku zote, na nafikiri I wish ungeona numbers zinavyopanda unavyoendelea kuongea. Ndio maana nilivyoanza tu nikakwambia ninavyoona, I think people love you a lot.
Asante sana, nashukuru sana. Yani nashukuru sana. More than I can say, yani nashukuru sana. I feel it.
When was the last time you've been in South Africa?
Nina miaka kama 3 hivi 4 nadhani sijaenda South Africa.
Hujaenda South Africa.
Yeah.
Why?
Ratiba tu, but I'll be going.
You be going. Umetembelea nchi ngapi so far mpaka sasa hivi?
Baadhi tu, sio zote.
5 zinafika.
Zaidi ya 5 kwa sababu nchi zipo nyingi sana.
Then you're rich. You afford traveling in and out, like, leo umesafiri umeenda huku. Baadhi ya wasanii wa kizazi kipya sasa wengi hawana shows. Hawana shows and so hawana shows, we don't see much of them kwenda sijui Marekani, sijui wapi wapi, South Africa, sijui wapi. Wachache ambao wana uwezo wenye hela ndo wanaopata shows hapa na hapa, wanakuwa wanafanya hizo tour. Kwa kipindi ambacho umekuwa kwenye muziki, kwenye game, na ni msanii ambaye ulifanya vizuri na bado we have memories of you doing your music as a legend. I respect having interview with you, by the way.
By the way, in the music, I still do good music.
Ni you still, yeah, you're doing good music. I'm just saying wengi ambao kipindi unafanya kwa sasa hivi wamepotea. Hata ukiwaambia nimeenda South Africa, sijui Marekani, like hawana huo uwezo tena. Uliwezaje ku maintain? Are you coming from a very good family or you just hustle on your own ways?
Nadhani to make it or to sustain on something, maybe it might not be from any background family. Inawezekana tu kutokana na how you're doing it, how you believe, how you take it.
Okay.
Because you also must take a lot. So si hivyo hivi nilivyosema, that's what it is. Yeah, so it might depend on those three things that I just mentioned. Yeah.
You don't want to go kwenye swali moja na jibu moja, unaligawanya.
Kama
Kama ndio hivyo utakavyochukulia, ndio hivyo.
Hapana, umeuliza kama nimetoka kwenye familia ambayo ina uwezo kwa,
Tena huyu mtu pia ameuliza swali hilo hilo.
lakini kwa sababu
Abo Mbilinyi ameuliza swali tena kwa sijalisoma.
maybe unajua kuna mtu anasafiri ndo ile ile hela aloi make it, hana nyingine, ndo hiyo hiyo anasafiri nayo. So mtu mwingine anaweza kuwa fooled by mtu anasafiri kila siku anapiga picha iko airport kwa kufikiria ana hela sana na hiyo ina balance nyingine, maybe ndo ile ile imeisha, hata huko airport itabidi waje wampokee anapoenda. Kwa hiyo it's just inatokea tu, traveling doesn't mean rich. Yeah.
Anaitwa Psalmist Rinson Baraka. Anasema sina maoni wala maswali kwa Bushoke leo, sio yule Bushoke ambaye tumemzoea, sio kwa ubaya, lakini haturidhishwi na majibu yake kwenye media. Hivyo Mbowe anasema mbona kama unajishaua sana, ulikuja kufanya nini interview au mbona unaweka mapingamizi ya majibu? Sio mimi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
These are messages that people are sending.
Nikwambie kitu kimoja. Diva, nitakwambia kitu kimoja. Unajua it's very good kwa jinsi ambavyo hivyo, kwa sababu nimekuuliza hata wewe, nimekuuliza kwanza umekunywa nini? Umesema hujanywa chochote.
Mi sinywi vitu, niko okay.
Uko very sober na hunywi chochote. Na nikakuuliza kwa kuwa wewe ndo kiongozi wa kipindi, kwa sababu hamna sehemu umeni crush zaidi tu ya kusema sijakujibu swali lako. Haya ambayo nimeongea nikakuuliza labda kama nimeongea kitu kibaya, ukasema sijaongea kitu chochote kibaya. Sasa hii ni mtu tu. Kuna mtu mmoja nilishawahi kumsikia. Unajua mimi kwa bahati nzuri nimesha kumsikia mtu mbele yangu. Labda ongea nisikie au nisisikie. Jamaa akaambia bwana huyu Bushoke. Afi huyu jamaa akasifia akasema ah, Bushoke alikuwa msanii mzuri sana. Akaambia yeye. Afu sasa yule jamaa kwa kuwa akamuonyesha kwamba kwanza anampenda, anamjua, alafu akaanza kuonyesha maoni yake. Ila da, kwa sababu nadhani alihisi kwamba Bushoke bado kama anafanya mziki. Sikumwambia, akasema ah, yule mtu kama Bushoke sasa hivi ataimba nini? Ataimba barua. Umeelewa? Yaani kwamba mtu ana expect, kwa maana hata kwamba akiniona hivi ana expect Bushoke atajibu swali fulani. Akitaka kutoa wimbo labda anaweza akatoa barua. That's not the way it is. Yeah, yani hata sasa hivi kwamba ni katika nyimbo zangu anaweza akasema pia sipendi hizi. I've already sung barua. Love barua. I'll do what I want. I'm gonna answer the question the way I'm gonna take it, very lovely and politely. So
It's not even politely, it's harsh.
it's not even harsh.
It's very harsh for your fans.
It's not.
There's a lot of disappointments.
It's not. It's not.
Seriously speaking, there's a lot of...
Do they wanna support?
They want, that's why wanakufuatilia.
Do they wanna support the family or something?
Ndio maana wanakufuatilia.
Are you sure? Are you sure? Diva, Diva, wait on.
Sinaona numbers here, check.
Diva, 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 naomba nikuulize.
Ngoja ujione. Huyu, this is you talking. Tuko live here. Ngoja.
Okay, sasa naomba nikuulize swali.
Alafu these are messages that they're saying.
Sasa ndo nakuja kwa hili swali. Diva, do you wanna tell me kwamba nikikuuliza Diva una watoto wangapi, alafu ukataka kunijibu au usinijibu, alafu mimi nikamaindi sana, wewe unadhani nilikuwa nauliza ili kwamba nikwambie nataka niwanunulie cereal au niwanunulie Pampers?
Mi sija mind, it's for your fans.
That's just the question, doesn't got to do anything. Nobody wanna support even my family. What you know what I'm talking about?
I understand.
This is very, this, you know.
While growing up, listening to your music, bahati nzuri nimekuona before sija maarufu. Mimi na sijajuana jana ujuzi. I remember nilikuwa na my sister Keisha, mmefanya nyimbo kipindi hicho, ulikuwa na show Sinza if I'm not mistaken. Tukaja, mimi nilikuwa mwanafunzi nakumbuka.
Ilikuwa mwaka gani?
Inaweza ikawa hata mwaka 2000 na I was in form 4 if I'm not mistaken, ilikuwa 2000, 2003, zamani sana.
2003.
And I remember I had a sister anaitwa Priscilla. You dated her. That was way back. Way, way back.
2003.
Yeah, Keisha alikuwa pia yuko shule.
Wewe ulishanijua 2003?
Yes.
Bushoke kama Bushoke. Are you sure?
I remember nilikuwa shule.
How many Bushoke do you know?
Ni wewe Ruta.
Hamna Bushoke mwingine unamjua?
Kwani how many Bushoke nafanya nao interview? Man, this is not the first interview you're having.
Mimi nimekuuliza tu.
Do you know any other Bushoke?
Na kufahamu wewe kama msanii.
Okay.
Kipindi hicho na kuona umesha release nyimbo nyingi.
Yeah.
Nikafanya interview na wewe, I remember hii ni ya tatu au ya nne. Kwa hiyo unajua it's about the fans.
Okay.
Your fans.
Okay.
They want to know about you.
Okay.
Wamekaa wanakusubiria. Ngoja nikwambie, I'm telling you the truth.
Umedisclose one na nataka nikujibu huyo.
Sija disclose anything. I'm just going to be ngoja basi tuongee, tupeane nafasi.
Okay.
Leo ni sikukuu ya Sabasaba. Kid Kiomboi ndo amebook this interview. Wote tulikuwa very happy kwamba tutakuwa na Bushoke.
Shukrani sana. Na mimi pia, na mimi pia, na mimi pia.
Na hata NASA mtu ambaye ana ndo bosi wake upande wa YouTube, Kid Kiomboi ambaye ni boss pia wa humu mwingine, akasema mna uhakika ameconfirm? Yes. Everybody was very happy.
Pia.
Hata numbers ukiangalia kwenye YouTube, we usually don't get numbers much hivi.
Pia.
Lakini ngojea basi, hata numbers ya watu, subiri usisahau.
Honestly. Diva, nataka nishukuru hapo, nitasahau. Okay.
Unajua this is a radio interview, kwa hiyo tunapeana nafasi, eh? Kwa hata mashabiki zako wamejaa wengi, wengine hapo wanaandika wako Uganda, wengine Kenya. Ukiangalia wanaona you are being disrespectful for the interview, even to the presenter, like kama unashushua, yani kama unashushua, and that is how I take it if I'm not mistaken. Unaona kama umekuja kushushua kunini, you're not here for the interview, and then they're asking you politely questions kwa sababu wamekaa wanakusubiria mno, alafu unawajibu like if they want to support, yani like you don't really care about your fans. And these are people that are listening to your music. These are people that have been supporting you for ages. These are your people.
I understand.
So you need to be very nice to them. Unajua wanasema you can build a brand kwa muda mrefu, alafu ukaja kuitake it down just 1 minute. Au sio DJ Mami? You are being very disrespectful to them.
I don't, but you know what?
Even to me as a presenter.
Nikwambie nini?
Yaani unatu disrespect mashabiki zako, alafu unatuumiza.
Diva. Diva.
Who is your manager?
Diva. Diva.
Are you the manager?
Diva.
Brother, wewe ni manager?
Diva. There's no manager here.
You don't have a manager. Mbona umeniambia these are your people?
No, there's no manager here. There's no manager here.
You don't have a manager?
I have a manager, but my manager is not here.
Lakini these are your people umekuja nao.
Yes.
They know that this is a very wrong interview. They know. You guys know that, right?
Kwamba this is the wrong interview?
Hawapendi, hawajapenda majibu yako. Yule kaka mwenyewe. You need to apologize to your fans. Kwa sababu saizi ni usiku, watu wamejazana wanakuangalia na majibu unayojibu.
Diva. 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 Nataka nikwambie kitu kimoja. Diva, Diva, my dear Diva. Since haujauliza au nimekuuliza swali haujanijibu kwamba kuna kitu ambacho specifically ambacho nimekosea. Sema maybe mood zimeenda tofauti kwa sababu you expect it happens sometimes.
It's not about the mood. No, I'm not expecting.
It happens. By the way, this is an interview.
It's not about what I'm expecting.
By the way, okay, by the way, this is an interview.
It's about how you respond to your people.
You expect kuniuliza swali na hautarajii, maybe unaweza
Unajua pia mimi si mimi ngoja nikwambie, I'm a celebrity nje ya utangazaji.
ukatarajia jibu hilo
Tena big celebrity, Tanzania finest.
zaidi yangu.
For now, yes.
Me, I'm not.
Lakini you are a legend and I am a massive fan. Yani mimi ni shabiki wako.
So you see,
Subiri kwanza, tunaenda. Kwa hiyo nitakapokuwa mimi nafanyiwa interview na nina mashabiki zangu, there is a way that I'm going to connect with my fans. Kwa sababu gani? Ndo amenifanya niwe diva leo hii.
how should I connect?
You're being harsh to them. Kama like you treat them like a trash, kwamba wananisupporti au kama hawataki kunisupport. Yani
I didn't say that.
you interview ipo, utarefer, are they supporting me?
Kaangalia interview, sijasema whether kunisupport. No.
Yani so even the minute that I'm asking your people there, mnahisi interview iko sahihi?
Naomba utanitumia hiyo clip hiyo. Yeah.
Yule kaka akasema no, haiko sahihi.
Sikiliza, sikiliza. Maybe they wanakuogopa kwa sababu ya Diva. Unajua some people anaweza akawa rafiki yangu lakini kakutana na Diva, huyu ndo Diva.
Mimi msiniogope, mimi I'm a human being.
Man, listen, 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 listen up, Diva.
No, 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 no.
Not about their view. I don't, as long as I know I didn't do wrong, I don't give a damn even about your view too, if it sounds offensive. So I'm saying harsh because you might say maybe kwa sababu ni rafiki yangu, maybe you think I might take it. Nah, come on, man.
You unasema you don't give a damn about me being offensive.
When I think, listen, listen. No, listen, listen, listen.
I'm not offensive to you. It's about you being disrespectful to the people.
No, nimekutolea mfano kwa ukaribu zaidi. Listen, Diva. Kama I believe I've been answering questions accordingly na nilivyotaka, but not to offend anyone, and somebody is offended there, man, that's part of your show, man. Let's carry on.
Lakini kataka kujibu kuhusu you talked about sometimes you used to know me, alafu ukaendelea mbele, alafu you don't give me time too, unajua. Can I respond?
Feel free.
Okay. How did you know I was dating her?
Priscilla was my sister. She's in South Africa right now.
So you used to know me by the time.
You know me too. Mi na wewe tushawahi kuwasiliana sana tu.
Okay. Then yes.
We had interviews hata kabla sijaja hapa. I've been having interviews with you. Ulikuwa South Africa, unaniambia South Africa I'm doing this and that.
So are you telling me kwamba kila ambacho nitajibu, nikijibu the way ambavyo utajibu wewe, is that to be real or to be fake or to be respectful?
Sio lazima. No, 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 no. Ngoja, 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 ngoja nikwambie. It's not about being real or being fake.
Or to be respectful?
It's about how you respond kwa mashabiki zako. Mimi usually hii interview ningeshaikata nilivyo na mood swing na hasira, lakini yani I wish ungeona online watu walivyokuwa wanakusubiria, na naongea na wewe watu wanazidi kujaa. They expected a good response kutoka kwa mtu wao ambayo wamemsikiliza for a very long time. Najua Bushoke, wewe sio just Ruta Bushoke, you are an icon, you have a legacy, you understand?
Sure. Sure.
So unapofanya interview na wewe, natarajia ile respect ambayo people wameput on you kuendelea kuwa pale, you understand, eh?
I do get you.
Sasa you are, no, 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 you are being disrespectful kwa sababu unasema I don't give a damn about you being offensive. I don't care about you being whatever you're saying. Mimi I'm here because I'm a fan, nimefurahi.
No, I care.
Subiri, umesema you don't give a damn about kama nakuwa offensive.
I care. I care about you.
It's not about, no, you don't really care about me or your fans.
Ndo maana
Ndio maana unawajibu vibaya mashabiki zako.
I care.
Mashabiki hawa, you need to respect them vibaya mno. Hawa ndo wanavyomwongelea Bushoke, wanaongelea legend. Mi mwenyewe nakuchukulia legend, hata kama hapa una you are being disrespectful, nakuchukulia you are a legend, you understand?
Yeah.
Sasa wewe umebuild your brand for a very long time, you know? We mwenyewe ndo unatarnish your image vibaya. It's not about hutaki kujibu. It's okay, mtu anaweza akasema, kuna mtu anaweza akasema no, kuna mtu anaweza, you can go this hapa.
Huo ni mtazamo wako au mtazamo wa watu? Kwa hiyo wewe na wao wote mna mtazamo mmoja au wewe una mtazamo tofauti?
Watu wako. Mtazamo wangu uko hivi. Hamna mtu anayelazimishwa kujibu asichotaka. Na nafikiri hata watu wanakuja ni lavidavi huwa nawaambia, if you feel like you don't want to talk about it, unaweza ukasema I don't want to talk about it.
Umesikia swali langu la kuuliza?
No, no, no.
Wewe na wao mna mtazamo sawa au wewe una mtazamo tofauti na wao?
Mimi, you want my opinion?
Yes, is it inaenda no, baada ya kusoma unadhani mtazamo wako unaendana na wao au wewe una mtazamo tofauti na hapa tulipoongea?
Nisisome comment zao, niseme mi kama mimi. Mtazamo wangu na wao na watu wengine wanaonisikiliza ni mmoja. You are being disrespectful to the media, hasa hapa kwa leo. Sijawahi, I don't know what's happening, but kwa heshima niliokuwa nayo kwako as a legend na mtu ambaye nilikuwa excited, leo ilikuwa sikukuu tukasema tufanye interview, no, this is Bushoke, Kid Kiomboi knows, hata watu wengine wa digital wajaja. So nilikuwa mimi niko excited just like the way your fans walikuwa excited. So hujani let down mimi peke yangu, ume let down mashabiki zako kutokana na majibu unayoyajibu. It's okay ungesema I don't want to talk about it, mambo yangu yako private. Yani kuna ways ambazo ungeweka watu wakaelewa, lakini unaweka sijui jeuri, kiburi, unajibu vibaya, alafu these are your fans. Ndio maana mwanzo nikakwambia hivi, Bushoke, these are your fans. Unasema if they support, like kama wakitaka kusupport poa, wasipotaka kusupport poa. These are your people.
Diva.
People are begging for fans, you know what I'm saying?
Diva.
Even navyoongea na wewe, mashabiki wako wananiambia nikate hii interview.
Yeah.
Mimi mwenyewe ningekata long time, lakini nimekuwa very calm and I really wanted to get to know a lot.
Diva.
Lakini
Diva, let me tell you something. They should know whether this interview is cut, labda niongee kwa Kiswahili. Inabidi aelewe mtu, either interview inakatwa au isinge kuwepo.
DJ Mommy, can you play the music? I'm sorry guys, let's just cut this interview and like with Wasafi FM.
Nobody's not nobody.
Oh baby, what's your name?
My name is. Now what's your name? Hey, hey, hey. Guess what? Guess what? This voice You know how we do. It is a billion dollar voice, yo. Billion dollar voice, yo. It's a girl Diva. I'm on Wasafi FM.